Nimezoea kuteseka. Hiyo sasa ndio William Samoei Ruto. Juu ukipigia William Samoei Ruto unasema mimi nimekubali kuteseka. Sasa mimi kama mmoja kama wana wa mimi nimpiga kule William Samoei Ruto, nimekubali kuteseka kwa miaka ingine 5 zijayo. Hiyo ni kama unapigia William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nikiangalia kati ya Matiang'i na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia Matiang'i anajiita senior counsel, Mr. Speaker. Ni mtu amekomaa kisiasa, kiakili na kimiaka, Mr. Speaker. Na Matiang'i, Mr. Speaker, mimi kama most, Mr. Speaker, napenda jamii yetu ya Kisii, Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, kura yenye wako nayo Mr. Speaker, hata governor ya Nairobi amewashinda Mr. Speaker. So Wakisii, Mr. Speaker, wanatumika. Juu ukiangalia Matiang'i tunamjua si mgeni kwetu, ni maybe ni mtu mgeni ametoka ama ni MP ama ni senator. Hapana. Wakati wa Matiang'i mkono ya msana ilipotea hadi leo Mr. Speaker ijaipatikana. Mr. Speaker, Pendo alipigwa tu risasi akiwa kwa nyumba, mtoto mwenye hajaiongea, tukaambiwa oh, uchunguzi itafanyika after 14 days, Mr. Speaker. Mpaka saa hii Pendo alikufa, saa hii inaelekea miaka 3 Mr. Speaker, 14 days ijaisha Mr. Speaker, tunangoja tu 14 days. Mr. Speaker, wakati wa Matiang'i in Luo Nyanza kuna place inaitwa River Yala, Mr. Speaker. Watu wengi walikuwa wanapatikana pale kwa gunia, Mr. Speaker, na mkubwa wao Mr. Speaker alikuwa ni Matiang'i, Mr. Speaker. So mimi kama moja kama wana wanasema Matiang'i is dangerous kuliko William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Nitaongea hiyo bila uoga, Mr. Speaker. Kati ya Ruto na Matiang'i, nani akuna utu? Ukiangalia sura yao, Mr. Speaker.